Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Wolper baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu sana akimshukuru mpenzi wake kwa kitendo alichokifanya cha kumvisha pete ya uchumba, lakini kuna watu wamesema kwamba wewe sio mara ya kwanza kuvishwa pete ya uchumba, mwaka jana umevalishwa lakini ukaitupa. Kwa hiyo huenda hata hii ukaja ukaitupa, kwa sababu wenyewe wanawake hamtabiriki. Wengine wakasema kwamba sasa hivi inaonekana Jacqueline Wolper amebadilika sana. Ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamfahamu miaka miwili nyuma, kabadilika sana. Sasa hivi amekuwa tofauti na wa mwaka jana. Sasa hivi katulia. Kwanza ni mama P, by the way ana mtoto na mpenzi wake Rich Mitindo ambaye kamvisha pete jana. Sasa tutakusomea ujumbe haraka haraka ambao alioandika mwanadada Jacqueline Wolper, na pia Mange Kimambi akaja akaandika, akampongeza kwa ujumbe mrefu sana, akasema kwamba ameandika Wolper akasema kwamba nina mengi ya kuandika ila mengi ninayo ya kukuambia zaidi kuliko kuandika, ila neno langu kuu kwako wewe baba watoto wangu, tabasamu lako nitalidumisha hadi mwisho wa maisha yako. Tutalia msibani tu, ila hautolia mama P kukuumiza. Bado ni upendo ni kupendao, bado leo umeonyesha kwa vitendo. Asante sana baba P. Niseme tu umeweza. Rich Mitindo akasema kwamba nakupenda sana mtoto wangu, rafiki yangu, msili wangu, mchumba wangu, henshamu wangu, pacha wa mwanangu, nakupenda sana. Akasema kwamba nakosa cha kuandika. Asanteni gang yote mlioshirikiana na Baba P kwa surprise hii, dada zangu, wadogo zangu, my partners na ndugu na jamaa pamoja na marafiki wote. Cha kunishangaza hadi sasa, hivi vifua mlivitoa wapi kukaa kimya mpaka mnakuja kunifanyia surprise kama hiyo? Baada ya kuandika ujumbe, Mange Kimambi akawa ndo mtu wa kwanza kuja comments hapa. Akaja akaandika kwamba hongera sana, I'm so proud of you and happy for you my dear Mchaga mwenzangu. Sasa Mchaga mara huyu anasemaga yeye ni nani sijui wale watu wa huko wa Arusha by the way, lakini anasemaga sijui anajitaga nani, lakini hapa nampongeza kwamba hongera, I'm happy for you. Mange Kimambi anamwambia kwamba hongera sana, I'm so happy for you Mchaga mwenzangu. Wolper Stylish na akaja mjibu kwamba thanks my love, nakupenda pia dadangu. Kwamba hongera sana, na akamwambia thanks my love, nakupenda pia dadangu Mange Kimambi. By the way, Mange Kimambi ni dada yake kwa sababu miaka 41 afu hapa naamini kabisa hiyo miaka hajaifikisha yeye miaka 41 ya mdada huyu, naamini kabisa Wolper hajazifikisha. Huyu akaja kusema kwamba Mange Kimambi, Mange unavyopenda matajiri, hiyo hongera ni ya unafiki mpale mwenzangu. Okay, yeye anasemaga ni mpale, lakini hapa amesema Mchaga. Okay, sijui wanajuana wote wa Arusha huko huko wanafahamiana. Anasema kwamba Mange unavyopenda matajiri, hiyo hongera uliompa Wolper basi ni ya kinafiki kwa sababu eti Wolper inaonekanaga mdada huyu anapenda wanaume ambao ni matajiri ambao wana pesa. Unasema kwamba Wolper Stylish, hongera sana. Huyu ni Wolper Stylish Queen Darleen, nawapenda sana, mnajielewa fulani hivi, sijui na maana gani. Wanasema kwamba Mange Kimambi, asante sana kwa kumpongeza ndugu yako. Wanasema kwamba hongera sana kipenzi. Wanasema kwamba Mange Kimambi, tabia yako mbaya, kwa hiyo umeona, okay, umemwona Mange ndo kwa kumjibu. Okay, anamwambia kwamba Mange Kimambi ndo umejibiwa peke yako, wakati sisi tumesha comment, lakini tunaonekana kama vinyago. Huu ni ubaguzi, unaogopa kuchambwa na watu, sio? Wanasema kwamba Wolper Stylish, I hope you have just, anasema kwamba I hope you have just called Aunt Ezekiel to see on how you are being put the ring, but you don't have time with her. Sio kwamba inaonekana kwa sababu unajua Aunt Ezekiel pamoja na Wolper, kulikuwa kipindi cha nyuma walikuwa wanadaiana pesa ya vikoba. Kwa hiyo hapa anasema kwamba inaonekana umemuita Aunt Ezekiel aje kushuhudia jinsi alivyovishwa pete, lakini huna time naye. Anasema kwamba Mange Kimambi, dada Mange, we ni mtu mzuri sana kama hujatumbuliwa nyongo yako. Kwamba wewe ni mtu mzuri sana kama hujatibuliwa nyongo yako. Anasema kwamba Wolper Stylish, jamani, kwani ulimpata wapi huyu baba P? Dad, mwanaume mzuri, amezaa katoto kazuri pia, alafu bado ana pesa na anakujali. Hongera sana kiukweli. Mungu awabariki na waongoze muweze kufika mbali zaidi. Anasema kwamba jamani, kwani ulimpata wapi huyu baba P jamani? Hongera zako. Anasema kwamba Mange Kimambi akose dada wa taifa, akose dada wa taifa. Anasema dada, jamani hata hapa si na maana gani? Anasema kwamba hongera sana dada ise, Mungu akuongoze Na mfanikishe chote mlichokipanga wewe na mpenzi wako, afanikishe. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi, Konde Boy jeshi ndiye kaandika vitu vya ajabu sana. Yaani kidume amenuna palipo glory ya asili. Wanasema kwamba wanaongea tu unafiki. Kuna mwanaume wa kula chakula kimoja hicho kila siku, hiyo hakuna, subiria, chunguza simu yake. Huyu hapo anamwambia kwamba hivi Wolper, acha kutunafikia, hakuna mwanaume wa kula chakula kimoja kila siku, eti chunguza simu yake. Watu wanaamini kwamba yeye kwa sababu ana tabia hizo za kuwa anabadilisha badilisha wanawake, anahisi wote wako hivyo. Kuna wengine ambao tumetulia, tunajielewa, hatuna hizo mambo. Kisha kuwa na mwanamke, kwa sababu unachokitafuta kwa mwanamke mwingine ni kipi? Kwa sababu unachokitafuta hiyo kwa mwanamke mwingine ndio hicho hicho alichonacho mke wako. Sasa ya nini yote? Na sometimes ni kuleta tu maradhi ndani, kusababisha magonjwa, leta magonjwa ndani, kitu ambacho sio kizuri. Kwa ukimpenda mpenzi wako, kana huyo dumu naye, mtengeneze tu awe bora kama unavyotaka wewe. Kama unavyotaka wewe, na sio kuanza kubishana bishana, si kuanza kusema kwamba eti hakuna mwanaume ambaye anakula chakula kimoja. Unasema kwamba kama hujalala nje, okay. Unasema kwamba wow, hongera sana Mama P, Mungu azidi kuwabariki, mzidi kupendana, mchumba wenu akawe, uchumba wenu ukawe wa baraka na amani, sweet Manka. Mungu awabariki Wolper Stylish. Unasema kwamba ni jambo la hekima sana maidada alivyofanya kaka, cha msingi tunakukumbusha, onyesha heshima kubwa kwake na kumpenda na kuwa mvumilivu kwa kila jambo. Kiukweli hata mimi nilia ila omba Mungu abariki tena kwa mara nyingine. Wanasema kwamba serikali yapiga marufuku, okay. Wanasema kwamba unasema ish, kuna binadamu wanawivu jamani, mara watachana, mara pete sio kuolewa, mara pete kajinunulia nini, inahusuje jamani nyie? Sasa hii jamani pu. Hongera dada Wolper, sikaandika nini, lakini akasema kwamba ish, kuna binadamu wanawivu, mara wataachana, mara pete sio kuolewa, mara pete kajinunulia nini, sasa inawahusuje sasa hii jamani, pitu pitu mpaka. Asema kwamba hongera dada Wolper, ikawe heri kwenu, Mungu awaibishe wanafiki wote wasiowatakia mema kwa ndoa yenu. Wolper kaja akamjibu akamwambia kwamba usimalize bando lako, waja watakutoa jasho la kwapa baby, jinunulie na kilio juu, basi mi sina haja ku jamani. Naye kaandika ovyo ovyo, mbananisho hata vieleweki, lakini ndo hivyo, ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi akimpongeza Wolper kwa kuweza kuvishwa pete ya uchumba, akamwambia hongera sana na Mungu awatangulie katika ndoa yenu. Uona maoni gani? Ndio comment yako sisi tunao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.